Tukashiriki mitaa 24 kati ya mitaa 570 katika jiji la Dar es Salaam. Hali ndio hiyo hiyo kwenye jiji la Mwanza, hali ndio hiyo hiyo kwenye jiji la Mbeya, kwenye jiji la Arusha, kwenye majiji makao makuu ya mikoa yote. Tunaachiwa wagombea 3%, chama kikuu. Tuna wanachama kwa mamilioni, na tunaomba ili rais alisikie, serikali isikie, na vyombo vyao vya dola visikie. Tuna wanachama nchi nzima kwa mamilioni ambao tuna uwezo wa kuwafikia. Kuharibu hoja na haki ya wananchi mamilioni kwa mamilioni ni kulinajisi taifa. Hili taifa sio mali ya Chama cha Mapinduzi, hili taifa ni mali ya Watanzania wote wenye vyama vya siasa na wasio na vyama vya siasa. Hawa watu wanakwenda kusimamia maisha ya watoto wetu, wanakwenda kusimamia maisha ya mama zetu, baba zetu, mijini na vijijini. Legitimacy ya uongozi wao ambao wamepatikana kwa kubumbabumba bila kuchaguliwa na wananchi, wanapata wapi legitimacy ya uongozi? Chama kinaendelea kutafakari kwa njia mbalimbali kichukue hatua gani za kufuata, lakini maelezo mahususi ambayo tunawaeleza wanachama wetu, hatushiriki chaguzi hizi, wote wajitoe na wasitambue viongozi wowote watakaopatikana katika serikali za mijiji, serikali za vitongoji na serikali za mitaa. Na hiyo ni hatua ya kwanza. Tusilaumiane. Hatutatambua kiongozi yeyote aliyepatikana kwa ubatili huu. Hatutatoa ushirikiano wowote na serikali ya mtaa wowote, serikali ya kijiji chochote au kitongoji waliopatikana kwa unajisi huu. Waziri Jafo, jambo serious anatoka anasema ndio mchezo wa kisiasa. Mchezo gani wa kisiasa huu? Anasema watu wakakate rufaa. Unakata rufaa kwa nani? Yupi mwenye nia njema? Kama uhuni na uratibu wote wa uzembe huu umefanywa na wakuu wa wilaya, umefanywa na ma-DSO ambao eti ndio wanaopelekewa apili. Hakuna kiongozi yoyote wa chama chochote cha upinzani ambaye ana uwakilishi katika chombo chochote cha maamuzi katika mchakato mzima huu. Tulilalamika tangu mwanzoni, lakini tukasema hebu tuwape wenzetu benefit of doubt. Lakini sasa tumeprove beyond doubt kwamba Magufuli anaogopa demokrasia. Tumeprove beyond doubt kwamba Chama cha Mapinduzi sasa kimekosa uhalali, hakithubutu tena kuingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo njia pekee iliyobakia, lazima waengue watu. Mmenunua ndege, mmetamba kujenga reli, natamba kujenga madaraja, naogopa uchaguzi. Hivi hii aibu wanaiona, lakini wanaogopa uchaguzi na vyama ambavyo vimevifunga miguu na mikono kwa miaka 4. Tunasema hatuamini tena kwamba taasisi yoyote ya kiserikali itaweza kusimamia chaguzi zilizo huru katika nchi yetu. Wako wengine walikuwa na mawazo pengine tutake uchaguzi uanze upya, lakini huu mchakato wa uchaguzi hata ukianza upya unasimamiwa na nani? Tunasema njia pekee iliyobakia ya kujenga utengemano na chaguzi zilizo za haki katika nchi hii, na lazima pawepo chombo huru, kwa maana tume huru ya uchaguzi ambayo itaratibu na kusimamia chaguzi zote kuanzia chaguzi za rais mpaka chaguzi za serikali za mitaa. Sisi hatuwezi kushiriki uchaguzi huu kwa sababu tunajua TAMISEMI Imejiondolea legitimacy ya kusimamia uchaguzi huu. Lakini ujenzi wa demokrasia ndani ya chama chetu utaendelea na tutafanya kazi za siasa kwa nguvu. Kwa taratibu gani? Tutaelezana siku zinavyokwenda. Kwa hiyo ndugu viongozi wetu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikiliza, huo ndio ujumbe wetu kwa siku ya leo, kwamba chama kikuu cha upinzani kimejitoa 100% katika mchakato wowote unaoendelea. Watu wetu hawana sababu ya kuendelea na mapingamizi au kukata rufaa. Huu ni mchakato ulioandaliwa kwa makusudi na Chama cha Mapinduzi na serikali yake kuwahadaa watu wetu. Tunawaachia CCM waendelee wenyewe, lakini tunawahakikishia hatutawapa ushirikiano katika hatua yoyote mpaka tutakapata muafaka wa kitaifa kuhusiana na chaguzi zake.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah.